Chenye jina kina sikio. Sijui kama unafahamu. Mfano, maiti inaitwa Lazaro, ilipoambiwa Lazaro njoo, ikaja. Kwa sababu kila chenye jina. Mti ulipokataa kumpa Yesu matunda, aliposema kuanzia leo mtu asile matunda, ulisikia na kesho kakauka. Oma kwenye mwili wa nani? Wa mama mkwe wa Petro. Yesu alipoikemea mara hiyo ikamwachia. Kumbe kila chenye jina. Kama haitoshi, Yesu alipokuwa anasafiri kwenye bahari na kukawa na vurugu na nini na nini, mawimbi, hey, hey. Alipoamka, alipoikemea bahari na nini, ilisikia ikusikia? Mpaka akasema huyu ni mtu wa namna gani hadi upepo na bahari vinamtii. Ninaamrisha kuanzia leo, kila chenye jina utakachokiamrisha kitakusikia. Kila utakachokiamrisha kitakusikia. Kamata huo ufunuo, kila chenye jina, magonjwa, kifo, mafanikio, wateja, washirika, kila kitu yani kikishakosea kikawa na jina kipo na kinasikia. Hadi hapo uko sawa? Si mwezi wiki ijayo sinaona kama utauza sana kama umeshajua. Unakuwa zako nyumbani unawaita kwa vurugu, yani unawaita mpaka uremewe. Nataka waje wengi mpaka waniremee. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kuyataja asiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Isaya 46 mstari wa 9 na 10 anasema mimi ni Mungu, kabla yangu hakuwa na Mungu mwingine. Mimi nitajaye mwisho tokea mwanzo. Isaya 46 9 na 10. Lakini kama haitoshi, ile Warumi 4 mstari wa 17 hadi 20, Mungu ayasemaye asiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Kamata hizo siri mbili, unaweza ukatangaza mwisho wa lolote unalotaka kuanzia mwanzo.
Tunakukaribisha uhudhurie katika ibada zetu hapa ABC Salasala Kinzudi, Dar es